Alright, hii hapa inaitwa Tztime Onlinetv, mahali pekee ambapo unapata story ambazo zimetrend kwenye music, fashion, lifestyle and entertainment at all. Hapa pembeni yangu nipo na Zungu, mmoja kati ya majaji ambao wameshikilia usukani wa Jibebe Challenge na leo nusu finali. Napiga naye story mbili tatu. Mambo vipi?
Bwana kama kawa.
Umependeza kwa.
Ah, shukrani sana.
Nani kwa usukani muonekano?
Ah, mwenyewe bwana.
Haya, asante sana. Tukizungumzia Jibebe Challenge leo tumefikia nusu finali, right? Kwa nini cha ziada kwako kama jaji unaona kinaongezeka tangu mwanzo hadi tulipofikia leo?
Kwanza kabisa dancers wawe na kitu tofauti. Unaweza ukaja pale mara ya kwanza ulikuja na chupa, mara pili ukataka kuja na chupa, mara tatu ukataka kuja na chupa, siwezi kuona tofauti hapo. Yaani lazima naweza nikakutoa. Sababu nitaona wewe unakuja na chupa, chupa unakuja kufanya nayo nini? Kwa lazima tu nitakutoa. Kwa hata yani kuona ni utofauti, ni kwamba rutini, steps zinaenda vizuri, madancers wanakuwa wasafi stejini, alafu wanakuwa na discipline. Nikisema discipline namaanisha kwamba anavyotangaza host kwamba linakuja kundi fulani. Sio linakuja kundi fulani wanasikilizia karibia dakika hata 5 au 4. Hiyo sio discipline.
Okay. Makundi yapo kama ni zaidi yako mengi kidogo, lakini wewe kundi gani ambao umeona unafuata matakwa ambayo unataka ni kama judge, kundi unaenda perfect, kundi gani unalo ulikubali kuliko yote?
Jaji hawezi kusema eti mimi nilikubali kundi fulani hata siku moja. Kwa sababu jaji anapopewa kitu bwana fanya jaji kitu hichi. Huwezi kusema kitu hichi ndio kizuri vingine vibaya. Lazima uangalie kila sehemu, lazima kuna sehemu kutakuwa na tofauti. Kwa sababu hakuna kitu kilichokamilika hata siku moja. Lazima huwa atakuwa yupo vizuri lakini ana tofauti, huyu yupo vizuri lakini ana tofauti. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kusema kundi fulani linanivutia. Ushaelewa? Yaani mimi najaji pale kitu ambacho nachokiona kizuri, nitasema kizuri. Kibaya nitasema kibaya. Wameharibu nitasema wameharibu. Kuna kundi fulani lilifanya vibaya, lilifanya vibaya, likaja likafanya vizuri, kanifurahisha nikafurahi. Ushaelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo yani tunaangalia ni ule tofauti, tunaangalia ni kwamba wewe unakuja na kitu gani. Yaani ndio vitu kama hivyo, sio kwamba mimi nichague kundi langu, siwezi kuwa na kundi langu hata siku moja.
Na brother Zungu, ukiwa kama dancer, wewe umewahi fikiria ku train watu na wewe waje kufika mahali ambapo upo wewe?
Mimi nishawahi kufikiria swala.
Wewe madancer wangapi hadi sasa ambao una train wewe kama wewe?
Kama nani hivi?
Ehe, hapo ndo tunakuja kuongea kitu ambacho kinaeleweka. Wengi wao wanapenda kutrain watoto wa kike. Yaani ukienda mtoto wa kiume unakunjia wazee unajua. Hii kwako ukoje? Madansa katika hao nane, wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Hamna kike, wote wanaume.
Kwa nini upo against watoto wa kike? Waamini katika vipaji vyao labda?
Mimi kufanya kitu na mwanamke naona hatuwezi kuwa seriously. Na wanawake wengi sana hapa Tanzania, hasa katika tasnia ya music, hawapo serious sana. Unaweza kumfanya mtu bwana anakufanyia hichi kitu, lakini kwa vile kitu anaona hii nikidumisha hichi kitu nilete mapenzi, kumbe anakiharibu. Sababu mtakuja mtaachana, mtagombana, mtafumaniana, ndio pale tutasema sikufanyii tena. Bora mzidi kuwa mnafanya kazi mnamaliza, mnafanya kazi mnamaliza, kuliko kufanya ile wewe bwana nitakufanya kazi, nitakukaza, mwisho wa siku mtaachana, kwa hiyo itakuwa ugomvi. Kwa hiyo vile vitu sasa vitaanza kushuka kwa sababu yule mtu mshaachana, ushaona. Na vile vitu vilikuwa mtengeneza wewe saa nyingine ni vizuri, atakuja ataanza kutengeneza vitu vibaya. Ah, washaachana na yule bwanake. Unajua Waswahili.
Sure. I got your concept bro. Kwa hiyo tukizungumzia kwa mfano Jibebe Challenge, kama Jibebe imechukua mikoa ya yaani wilaya ambazo ziko Dar es Salaam tu hapo, sio? Vipi kupeleka mikoani? Maana Tanzania wameipokea vizuri sana.
Ndio jambo nahisi litaenda, na kwa sababu hata hapa pia limepokelewa vizuri, wadhamini wamekuja wengi. Yaani ni jambo kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu pia hata watu wakipata mshiko, ujue mshiko anapata mrefu, sio kama ule unaotegemea mara ya kwanza. Kwa wadhamini wamekuja wametia hela yao nini. Yaani ni jambo zuri. Kwa hiyo ni jambo tunakukaa nao chini, bwana tunataka tufanye hiki na hiki na hiki na hiki, tunaomba mtusaidie katika hii 1 2 3 4 5. Kwa hiyo wanaweza wakasaidia. Sababu madensa wanaweza wakawa hapo huko, lakini densa huko anatokaje kwenda mkoa mwingine? Densa anatokaje Morogoro kuja mkoa huu wa Dar es Salaam? Densa anatokaje Zanzibar kuja mkoa huu wa Dar es Salaam? Lazima kuwe na nauli, lazima kuwe na sehemu ya kufikia nzuri, lazima wale vizuri, lazima wapokelewe vizuri. Yaani lazima ionyeshe ile thamani ya mtu fulani anapokuja sehemu fulani.
Sawa sawa, okay. Tuambie mtu akitaka kufanya kazi na wewe ufanye kwenye video yake kama dancer, anatakiwa kulipa shilingi ngapi?
Mimi siwezi kufanya kazi na msanii yoyote eti kuonekana kwenye video. Tofauti na msanii wa WCB siwezi.
WCB tu yani hapo ndio tunamaliza.
Lavava kinaambia bwana twende tukasheki, nitaenda nitasheki, nitaruka, nitafanya nini? Malomboso sio nani, Queen Darleen, sio Romy Jones, sio nani, nitaenda, lakini tofauti na msanii wa WCB siwezi.
WCB pale msanii gani ambaye waga anazingua kuliko wote? Yaani kwenye kudensi yeye ukimweka hivi kwamba bwana chezeni hapo wasanii wa WCB, yeye hawezi kabisa.
Hamna ambaye hawezi kabisa no.
Yaani
Kwanza Nasibu mwenyewe unasema mwenyewe dancer, kwa sababu anaweza tukatengeneza rutini akaja kuziona anasema bomoeni, sijazielewa. Tukaja tukaweka zingine ndo akasema hizo ndio nilikuwa nataka. Na ukiangalia kitu kile tulikuwa tumekifanya cha mwanzo kilikuwa ni kitu kinaenda na, yani ni hata ukimfundisha mtoto mdogo hawezi kukifanya. Lakini sasa akija akibomoa kile kitu kingine, tukiangalia hata tukimfundisha mtu mwingine au kikiona tunaanza kufanya kwa mfano sankorole, ngorole ile, ushaelewa, kwa mfano ile nana, ushaelewa ile chorus tu, yani mtu akiona tu anafanya yeye, akiona kumbe unafanya hivi, unafanya bega hivi, yani mtu ndiye anafanya. Ushaelewa, kidogo dogo ile, yani mtu ataona atafanya.
Katika vijana wako nani ambao unawafundisha, kuna ambao wamekuja kushiriki kwenye Jibebe Challenge?
Hakuna bado.
Kwa nini?
Nahisi wao wenyewe niliwaambia wakasema hatujafikia kwa sababu bado hatujakuwa ile fresh, kwa hiyo unaweza tukaenda afu tukaishia njiani. Na mimi naona pia bado wao wenyewe labda kama yani ndio wanapo tayari, wangekuwa tayari kwa nani kuwafundisha na wangeshinda, sababu naamini ninachokifanya.
Basi utakie kila la heri katika kujaji ndani.
Shukrani sana.
Asante kwa time yako.
Hapo.
Mpenzi mtazamaji wa TZ Time Online TV, hapo nilikuwa napiga story na Zungu, mmoja kati ya majaji ambao wanashiriki hapo ndani kwenye Jibebe Challenge. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hii inaitwa TZ Time Online TV.